Nisikilize jirani yangu, wewe nisaidie maana mimi nimetoka mara moja narudi sasa hivi. Niuzie moja 200, moja 150. Ah, ngoja popo. Nakupigia.
Malizana na hiyo simu. Ukishamalizana na simu yako,
Eh.
Udede, naomba unisikilize. Mimi nani yako?
Si jirani yangu wewe.
Unafahamu fika kwamba mimi ni jirani yako, si ndivyo?
Ndio.
Nafikiri haujui nini maana halisi.
Ah, jirani bwana, mimi nakujua bwana. Usitaki kama kusema bwana mzigo sijakuletea. Na mimi ndo naenda gengeni sasa hivi, naenda kuchukulia nyanya kila kitu nakuletea nyumbani. Hamna shida bwana jirani, mimi na wewe tena. Kama unakopa mimi nakupa.
Udede.
Okay.
Always umezoea kwamba mimi nikizungumza nani msia. Leo sipo kwa msia.
Sasa lini ukawa serious bwana jirani naye, afu bwana acha mambo yako bwana.
Udede. Nachokuomba friend, kijamaa tunazo. Achana na
Baba.
Mama.
Sawa.
Sawa mashallah.
Abakari.
Asante sana. Mama, jambo lilonileta hapa ni ile lamu ya kwanza kabisa kuhusu mwanao. Mama, nyumbani pamekosa hivi ndo pamewaka. Yaani ashikiki aambiliki. Mama amezidi kwa magumu mama. Moto unawaka mama. Sasa najiuliza, haujakaa na mwanao kumweleza?
Yaani baba, yani sijawahi kukaa naye kwa sababu kwanza nilikuwa na huyu shemeji yako, na shemeji yako ana mambo mengi. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru kakaangu karudi, jambo litakuwa jepesi upande wangu, maana kaka atalisimamia.
Lakini mama, mara ya kwanza uliniambia hivyo hivyo kuwa yataisha mwanangu, utakuwa na amani, utaishi kwa amani na mwenzio, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mama, sasa hivi ndo kwanza ni huwezi kuamini leo kaondoka tena.
Ndio maana nakwambia hatujawahi kukaa kwa sababu nilikuwa na huyu shemeji yako. Maana shemeji yako maana mambo mengi, kwa hiyo hatukuwahi kufanikisha lile jambo. Lakini cha kushukuru mimi kakaangu karudi, alikuwa hayupo. Kwa hiyo ni maana sasa hivi lile jambo atalisimamia kakaangu mwanzo mwisho. Amani wewe utaipata ya mkeo na mtaishi kama mke na mume vizuri tu, wala halina wasiwasi hivi.
Mama, inafikia wakati tena nashindwa hadi kuamini.
Mimi kaka yangu alikuwa hayupo, maana kaka yangu ndo ndiye tegemezi kwangu mimi. Kwa hili wallahi Mungu atalifanyia wepesi.
Sawa mama, mimi acha haina budi tu nikuamini.
Litakuwa jepesi tu, wala usiwe na wasiwasi babangu. Sawa baba.
Mkeo.
Nachokuomba achana na mke wangu.
Jirani, yani mimi nikuambie kitu kimoja. Yaani katika maisha yangu tangu nimefika hapa Dar, nilipotoka Bumbe kuja hapa, sijawahi kumfuata mwanamke nikamtongoza mimi. Mkeo mimi namheshimu sana na alikuwa ananifuata sana pale gengeni, ananifuata please, anaongea hadi Kiingereza, ananitaka kunitongoza mimi. Sio mimi nimtongoze yeye.
Sasa sijaja hapa kupiga kelele kana kwamba kila jirani asikie. Nimekuita kirafiki tu. Ungekuwa unaona wewe una umuhimu ungenitafuta ungezungumza. Lakini mimi nimekufuata kuambia tu. Sawa? Ungekuwa unafahamu maana ya ujirani mwema na hii si ungeng'amua fika nini ambacho mimi nazungumza.
Lakini sijang'ata.
Nimekuja kukwambia penzi tu. Wala sijaja boshari.
Jirani bwana.
Ila nitapokuja mara ya pili ndipo utanifahamu katika sura yangu ya tatu.
Ah, sema jirani bwana mshari tu. Wewe sema umekuja kishari tu bwana. Ah, mimi nakwambia bwana, nakwambia ukweli bwana.
Udede. Muungwana akivuliwa nguo huchutama. Najua uelewi tafsiri ya haya maneno. Mimi nimekuja hapa kama muungwana. Si tayari umeshanivua nguo? Wewe unajua sana kutembea na wake za watu. Lakini sijaja kupaza sauti. Nimekuja kijamaa tu kuambia kama jirani mwema. Kaa mbali na mke wangu.
Sawa brother.
Mimi nimemaliza.
Lakini kuwa makini.
Nachokwambia yule ni mke wangu mimi. Na hujui wewe uchungu wa mke. Ndio maana unaona mimi kana kwamba nazungumza ni katuni. Ila iko siku utakuja kulia na utatoka machozi ya damu.
Sasa mbona kuwa mkali?
Sio mtu wa kuzungumza sana. Leo nimekuja kirafiki, kijamaa, ili baadaye usije ukaniona mimi mbaya. Bro, haya maisha. Alafu ambacho kijui, yule ni mke wangu mimi. Cheza na mimi, sio familia yangu. Wewe endelea kuongea.
Sawa. Hapo tu sijang'ata unakuwa mkali hivyo. Ningeng'ata wewe si ungeniua wewe.
Endelea kuongea utanijua mimi ni nani.
Na kilegeza tu kazi anayo.
Wewe zungumza hilo utakuja kunijua vizuri. Wewe hujui mke anaume kiasi gani?
Oa, vipi mkubwa?
Safi tu ehe.
Mbona hivi?
Shemeji yako si unamkumbuka? Matatizo yake ya mwanzo yale yamerudi tena.
Oa bi mkubwa. Namuelekeza mwanao. Oa, sikia mwanangu shemeji. Anaona kuanzia leo hizi kesi zako za ajabu ajabu hizi. Yaani kuhusu na dada yangu. Oa, marufuku kuzileta kwa bi mkubwa. Yaani mwanzo na mwisho. Mimi nakupangilia mazingira hapa. Afu baadaye tutakuja kuona na wabaya kweli kweli yani. Nilikuuliza kabla hujamuoa, nilikuuliza, wewe unamjua dadangu vizuri? Wewe ulisema vipi? Fresh unamjua. Na nikataa mazingira kama haya. Hizi sheno tuleta nyumbani michoro tu hapo. Kila siku nakuja tu mwanangu. Jua kulimaliza mwenyewe swala lako. Mimi mamangu ana pressure ujue. Ana maradhi kwa hapo alipo. Tusije tukatafuta na wabaya ujue. Sio nielewa mwanangu? Ndio maana wanaume tukomboa nini? Na kolomelo. Mimi nakuta nakugumia katika vipindi vingapi? Lakini mimi nakaushia fresh kinyamsisi. Oa. Oa bi mkubwa. No kwa masozi tu hapo yenyewe. Mungu yeye niongeza mkate nikala vitu vyangu.
Aso nyingi za mama yangu nasimama, si unajua ndio baba na dada namtizama.
Namshika napomshikaga,
Ah.
namgusa napomgusaga,
Ah.
namuweka napomwekaga.
Ah. Hatari.
Kijana,
Ndio mheshimiwa.
habari yako?
Salama kabisa.
Kwanza una kesi na mdogo wake Kim.
Mimi tena?
Ndiyo,
Mimi sijaja matatizo ya Kim mimi.
hayo tutaendelea nayo, lakini una kesi na mdogo wake Kimu.
Sawa, yule kesi ninayo, wewe umejuaje? Afu yule mimi yule mtoto mdogo tu asumbui.
Unasemaje mtoto mdogo na wakati kamshika mpaka ndevu mganga Kineno?
Kakushika ndevu?
Ndiyo.
Huyo kakuweza wewe tu. Mimi haniwezi hata kidogo yule.
Sawa, finika kombe.
Sawa.
Lete shida yako.
Hilo ndo la muhimu. Mimi nimekuja na jambo langu bwana. Linalonitatiza.
Ndiyo.
Tangu unipe ile dawa mara ya kwanza, pale naona watu wanafurika. Unajua kuna foleni? Yaani nauza mpaka nauza tena.
Ndiyo.
Watu ni wengi. Sasa inafika wakati siogi. Muda wa kula nakosa, ndio unaona napungua nakonda. Yaani vitu vingi sivifanyi kwa sababu wateja wanajaa.
Wewe nyoka usitoke, tulia. Ehe.
Nilikuwa nataka unipunguzie. Wateja wao wanakuja kwa siku hata wanne au watano. Na wao mchanganyiko, sio wanawake tupu.
Ndio.
Ehe, unitafutie dawa hiyo ndio unipe.
Au kwa wiki aje mmoja.
Hapana, utakuwa umeua soko. Fanya kama watatu wanne.
Basi sawa. Nitaongea na mzimu Kineno. Nungu tukanika katika shilo kumahinda kwa nikuri. Atafanya hiyo kazi. Ndiyo. Basi unaweza ukaenda, hilo jambo lako limekwisha.
Ah, sawa. Hamna shida.
Ameniachia kido.
Ah, kidonda.
Ameniachia kido.
Ah, kidonda.
We mama kido akipo.
Mame, kidonda.
Ameniachia kido.
Ah, kido. Yaani kijana kwako mimi nafaidi mingi sana yani. Haya bwana.
Kwisha.
Haya kaka. Ewe ujio wangu kwako kaka ni yule binti yetu. Kwa yale matatizo yake yale yaliyotokea kuhusu yeye na mume wake. Maana nilimwambia huyu bwana mpwa wako yule wa kiume tukae tuyaongee kilichonitokea. Kweli hataeleweki yule. Kaona bora nije ndugu yangu tukae tuyazungumze huyu kijana ili Mungu alete.
Kwanza nipende kukushukuru dada yangu kwa kunifikishia hii taarifa na kama unavyonielewa mdogo wako. Lakini kwa sasa kama unavyoiona hali yangu, siwezi kufanya kitu chochote kizito, na kulingana na mazingira niliyokuwa nayo sitoweza kugeuka kuwa simba kama hapo awali. Lakini nikuhakikishie, nitamwita binti yako, mimi nitaongea naye. Natumaini kwa nguvu nitazokuwa nazo juu ya maongezi haya atanielewa vizuri sana.
Tashukuru sana kaka, kwa sababu mpaka nimekuja wewe ni ndugu yangu.
Tuyaongee haya, mtoto arudi kule kwa mwenzake.
Basi sawa dada, lakini kwenye hili inabidi tumuombe sana Mungu. Natumaini tukimuomba yeye kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Ni kweli, maana Mungu kaka ndo kila kitu.
Amina dada.
Kaka, kwa muda wote nilofika hapa sijamuona wifi. Yuko wapi wifi?
Mganga tayari, nimani jambo langu litaenda kama nilivyotaka.
Ulivyofukia hapa, matatizo yako, shida zako, fujo zako zote ulizokuwa huzitaki, tumekuja kuziweka hapa.
Mganga, nina imani wanaume wenye hela nitawapata kama wote, nataka nikipita zisikosekanike. Yaani wenye renji, wenye Prado hapa kwangu nataka wasitoke.
Nakwambia vipi, mzimu Kineno umekukubali kwa sababu hakuna mtu aliyotoa hela nyingi tofauti na wewe.
Dada, sijui nieleze nini juu ya hilo, lakini haya yote unayoyaona ama unayoyauliza jibu lake ni moja tu. Mke wangu sasa hivi hana tofauti na mwanao, tabia zao ni zile zile.
Mtihani.
Ni mtihani mzito sana, lakini kama nilivyokuambia hapo awali, wewe wala usiwaze wala usifikirie sana. Mimi natumaini kwa nguvu nitakayotumia juu ya mwanao ataelewa na atakaa kwenye mstari. Wewe kinachotakiwa dadangu, kuwa na amani, kuwa na furaha, kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Kakaangu, tashukuru sana kama utaliweza hili jambo.
Basi sawa dadangu, karibu sana. Bila shaka mimi nitaongea naye na na imani kabisa kila kitu kitakwenda kuwa sawa.
Okay, ndio maana nikaja kakaangu. Maana panapo mwanaume huwa hakiharibiki kitu.
Karibu tena, karibu tena dada.
Haya.
Asante.
Haya kaka.
Oa. Vipi anti?
Tatizo la kakako hili.
Mbona Juma maneno vipi kakangu mjombangu?
Tatizo la mjomba.
Asa mbona tushirikisha kama familia sasa? Eh? Na maana mjomba anakuja kumzika, si ndio? Njia panda. Oa, unatuleta ufezuri wewe? Unatujua sana, si ndio? Oa, unatuzingua unajua. Eh? Oa, sikia nikwambie kitu kimoja. Sikiza. Si masuala fezuri si hatutaki katika familia yetu. Ndio maana mjomba wangu haponi yule pale.
Wewe kijana, pita na njia, tunafanya kazi hapa.
Oa wewe. Sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi siogopi mganga wala nani katika maisha yangu mwenyewe, kichwa changu manyanga tu. Kausha mjomba, unijui, sikujui. Unakuja na kesa watu wengine kama suma njia panda na mgani vipi unakuja? Oa wewe mjomba, hizi familia hizi.
Sasa wewe kijana unaongea sana, unachamba umbea mbele ya mganga Kineno, unachamba umbea, unaniweza?
Ah.
Nitakubadilikia sasa hivi.
Mimi.
Ndiyo.
Wewe unanibarikia mimi?
Tena utakuwa sisimizi, kunguni, kiroboto, sumu ya panya.
Wewe unajua shengesha, si ndio? Mbona nyami baharia letu?
Nisikilize.
Ah, oa wewe. Kausha. Kausha mjomba.
Angalia baba.
Sasa angalia nitakukita kweli. Mama tuto. Kausha. Wewe wewe. Pole pole. Wa mjomba.
Wewe. Oa, inuka. Inuka. Nenda kuhadisia nini kwa mume wangu? Mchawi nini wewe? Mjomba wangu kila siku mjomba wangu anaumia, mjomba wangu haponi kwa ajili yako. Mjomba wangu anaumia. Na usema hivyo. Shamba kata kwa kata. Ukuli wewe twende huko, acha mambo yako unaweza kuchekesha. Kausha tulia.
Mjomba, vipi tena nyumbani kwangu na mapanga, alafu umekuja na mganga umemtolea wapi?
Oa mjomba, nisikilize nikwambie kitu kimoja mjomba. Mimi baharia mjomba, unatambua hilo au sio bwana? Umeona wewe hapa mjomba? Umeona mwana shangazi? Oa mimi nakuta hapo kati mjomba, mazingira fulani njia panda. Pale njia panda mjomba anasimika sima vitu vyao mjomba. Wewe anakufunika huyu mwanamke.
Mume wangu, nilienda kutibia swala lako la mguu. Haki ya Mungu na kuapia.
Oa kausha shankinki wewe. Oa mjomba. Huyu anafunika wewe ndio.
Mume wangu nisamehe mimi.
Shut up!
Mume wangu, naomba unisamehe.
Kaa kimya. Mke wangu, nakuelewa vizuri sana. Yaani nakuelewa vizuri. Lakini mume wangu.
Mume wako.
Tulia mako nani?
Yaani ninavyokuambia maisha jinsi yalivyokuwa magumu. Hali ngumu, mazingira magumu, kazi ngumu, pombe tunazokunywa.
Oh, samahani brother.
Ndio kaka.
Nilikuwa namuulizia fundi Mangungu.
Yaani brother, ukimzungumzia fundi Mangungu, I am me. Yaani ukinitafuta mimi, ukinisearch kwenye Facebook, TikTok, Instagram, andika Fundi Mangungu Originals.
Sasa wewe kama fundi Mangungu, mimi ndiyo Mangunguli mwenyewe. Umenyelewa? Umezoea kutapeli watu, kuibia watu. Sasa umeyakanyaga.
Omba unasumbua banke. Oa mjomba, mtoto vipi mjomba? Oa mjomba unamwelewa mtoto? Oa wewe mjomba. Umesikia mjomba? Wewe na mkeo mtajuana wenyewe, lakini umeona ushankinki huyu? Mimi naondoka na wewe. Wewe tu tulia wewe. Nyanyuka. Ni watoto warembo tu bonge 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 mnatamata salao au sio? Wewe mke wa mtu kabisa dakika kabisa. Oa wewe, mimi nitakuumiza. Mimi nitakuumiza. Umesikia maisha yako? Oa mjomba, wewe unadili na ushangingi wako huyo. Afanye poa.
Unapiga mzimu.
Tuondoke bwana. Tuondoke. Lingani. Oa, mjomba. Mjomba, nisikize kwamba kitu kimoja mjomba. Hii nyumba ya ulisi tu. Wewe na dada yako. Ila umemwona shangingi wako? Atakupotosha mjomba. Ndio maana kila siku poni mguu. Oa mjomba, angalieni wanawake wa kuoa time moja. Si mabaharia mjomba, tunaelewa, lakini huyu mimi naondoka naye.
Unaenda unifanya nini sasa?
Oa tulie mjomba, tambua nyumba ya ulisi.
Ni mganga tu jamani.
Tuondoke. Oa tuondoke.
Nimekwambia